Ni za milele. Atakufadhili siku ya leo. Nasema atakufadhili siku ya leo. Atakufadhili siku ya leo. Ninaomba moyo wako uwe mchangamfu. Zaburi ya 118, nitaomba tu nikusome andiko, sijaanza ujumbe wangu. Tufungua tu kitabu chako cha Biblia pale Zaburi ya 118. Fungua pale Zaburi 118. Angalia mstari ule wa 27 hadi 29. Anasema hivi: Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba, ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Hebu sema, ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Anasema ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Uwe hai. Uwe hai. Anasema ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Maana yake sogezeni sadaka zenu karibu na madhabahu. Dhabihu zilikuwa ni wanyama wanaoteketezwa juu ya madhabahu kwa nyakati zao. Ndivyo anasema ifungeni hiyo dhabihu pembeni mwa madhabahu, mtoleeni Bwana, iteketezeni hapo. Mungu anataka dhabihu zenu, sadaka zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hai. Angalia pia Zaburi ya 139. Uwe hai. Uwe hai. Zaburi ya 136. Zaburi 136. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu na kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 10, yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana yake nini? Hata adui yako atapigwa na Mungu kwa sababu ya fadhili zake juu ya maisha yako ni za milele. Akawatoa Israeli katikati yao, akawatoa Israeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Waisraeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Simama juu pale ulipo kwanza. Simama juu pale ulipo kwanza. Simama juu pale ulipo kwanza. Ninaomba kila kitu chako kiweke chini. Tukafanye tendo kubwa mbele za Mungu saizi. Tukaseme mbele za Mungu, yote uliotutendea na unaotutendea na utakaotutendea ni kwa maana fadhili zako ni za milele. Amen. Amen. Tutafanya zoezi alafu tutapiga makofi baada ya kusema hivyo. Tutarudia mara tatu. Amen. Tutapiga makofi kwa nguvu, kuzimu isikie, dunia ijue na mbingu zisikie kwamba ni Mungu peke yake mwenye fadhili za milele katikati ya wanadamu. Hebu sema, yote uliyotutendea na unayotutendea na utakayotutendea, kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele. Yote uliyotutendea na unayotutendea na utakayotutendea, kwa maana fadhili zako ni za milele. Hebu anza 1 2 3 kwa nguvu. Bado subiri. Tunaanza, hilo lilikuwa ni zoezi. Yote uliyotutendea, yote unayotendea, yote utakayotendea, kwa maana fadhili zako ni za milele. Amen. Alafu tunampigia Mungu makofi kwa nguvu. Utasahau? Nyepesi sana. Twende 1 2 3. Yote unayotutendea, yote uliyotutendea, yote utakayotutendea, fadhili zako ni za milele. Rudia tena, yote uliyotutendea, yote unayotutendea, yote utakayotutendea, fadhili zako ni za milele. Mara ya mwisho, yote uliyotutendea, yote unayotutendea, yote utakayotutendea, fadhili zako ni za milele. Makofi! Makofi! Tunakushangilia Bwana, tunakushukuru Bwana. Yote uliyotutendea, yote unayotutendea, yote utakayotutendea hata leo na kesho, fadhili zako ni za milele, za dumu milele. Peke yako umestahili. Asante Bwana, pokea sifa, shukurani za makofi yetu, za midomo yetu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Fadhili zako ni za milele, za milele, za milele kuzimu, za milele duniani, za milele mbinguni, za milele kwa wanadamu wote, unaowaponya, unaowabariki, utakaowaponya, utakaowabariki, uliowaponya, uliowaponya. Asante Bwana, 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 asante Bwana. Amen. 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 Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Hakuna Wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Tuimbe, hakuna wa kufanana naye.
Wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Tuimbe, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Tuimbe, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Tuimbe, unaweza Yesu,
Unaweza,
unaweza.
unaweza, hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna. Tuimbe, unaweza Yesu,
Unaweza,
unaweza.
unaweza, hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna. Yelele. Tuimbe, hakuna wa kufanana naye,
Shangilie Bwana. Hakuna wa kufanana naye.
wa kufanana naye.
Chukua hii.
Hakuna wa kufanana naye. Tuimbe, hakuna wa kufanana naye, naye. Tuimbe, hakuna wa kufanana naye, naye. Tuimbe, unaweza Yesu, unaweza ye. Oh, hakuna yelele. Tuimbe, unatosha Yesu, unatosha. Oh, hakuna yelele. Tuimbe.
Amen. Bwana amshangilie Bwana. Una mashaka na Mungu wa prophet? Uwe hai. Tumekuja leo kumshukuru Mungu kwa sababu ametupeleka ndani ya mwaka huu kwa miezi 6 katika mwaka wa kupewa. Tumemaliza miezi 6, bado miezi 6 mingine ambayo tumeshaanza mwezi wa 7. Kwa hiyo kuna miujiza utakayopewa miezi 6 iliyosalia ambayo sio ya kawaida. Na Mungu ameshanionyesha, ndio maana nakwambia unajua. Sema amen. Sema amen. Lakini ndani ya miezi 6 iliyopita Bwana alitupa neema ya ajabu sana. Tulikuwa na mifungo mingi sana hapo na prophet. Na unafahamu baba alipewa siku 5 kavu na Mungu. Tukaingia katika siku 7 zile ambazo tulikuwa tunafungulia kila baada ya masaa 24. Tukafunga tena 7 juzi kati hapa. Amen. Kwa nini usimshukuru Mungu? Wengine wao hawawezi hata siku 3. Lakini ukiondoa hilo, Mungu alitupa neema tukaenda kufanya mkutano wa ajabu sana Mtwara. Sio? Sio? Na shuhuda mpaka leo zinaendelea na kazi inaendelea. Sema amen. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Mangapi Mungu amekutendea? Mangapi Bwana amekufanyia? Kwa nini tusimshukuru Mungu? Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Makubwa Bwana ametenda. Sema amen. Tungesema tuchukue tenzi tumuimbie Bwana kwa shukrani, muda usingetosha. Lakini leo Mungu anataka kufanya makubwa zaidi kwenye maisha yako. Hapa kwenyewe Bwana alinipa agizo la muda mrefu. Kuna madhabahu ambayo imejengwa ya baraka sana. Ningeomba kamera iende kwa sababu na mimi naenda hapo sasa hivi. Utaangalia tu kidogo, mimi nakwenda hapo sasa hivi. Sema amina. Nataka uangalie kwenye skrini yako. Uwe hai.
Uwe hai.
Oh, hakuna wa kufanana naye. Unaweza, eh. Eh, eh, eh. Unaweza. Oh, hakuna yelele. Tuimbe unaweza, eh. Unaweza. Oh, hakuna yelele. Tuimbe unaweza. Unaweza. Oh, hakuna yelele. We tuimbe unaweza. Unaweza. Oh, hakuna. Yeah. Oh, Mungu ametupa madhabahu ya ajabu, unaweza. Unaweza. Oh, madhabahu nzuri, eh. Yelele. Tuimbe unaweza. Unaweza. Oh, hakuna yelele. Oh, mahali hapa ni pazuri kama nini, unaweza. Unaweza. Oh, hakuna yeah. Tuimbe unaweza. Unaweza. Kuna yeah. Tuimbe unaweza. Unaweza. Oh, hakuna yelele. Oh, jamani, unaweza, eh. Mahali hapa kuna nguvu ya Mungu. Oh, hakuna eh. Piga vigelegele kwa Yesu. Yeah. Unaweza. Yeah. Oh, hakuna. Tuimbe unaweza, eh. Unaweza. Oh, hakuna. Yeah. Oh, unaweza. Unaweza. Oh, hakuna. Eh. Mkono wa Bwana kimbilio letu sisi, mkono wa Bwana tumaini letu sisi, mkono wa Bwana ni ushindi wetu leo, mkono wa Bwana ni amani yetu sisi, mkono wa Bwana tumaini letu leo, mkono wa Bwana uponyaji wetu sisi. Mkono wa Bwana, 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 mkono wa Bwana kimbilio letu sisi, Bwana tumaini letu sisi, mkono wa Bwana ndiyo nguzo yetu sisi, mkono wa Bwana uponyaji wetu leo, mkono wa Bwana ni amani yetu sisi, mkono wa Bwana, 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 Madhabahu ina
Uwe hai. Ninamtukuza Bwana sana kwa ajili ya kazi hii ambayo Bwana aliniamuru niifanye. Na sadaka ya Bwana imemfanyia Bwana pia madhabahu hii. Madhabahu hii ya utukufu Bwana aliniambia niifanye kwa sababu aliniambia nataka nikae hapo nitende mambo ya utukufu kwa watu wangu. Aliniambia, mwanangu, nimekuita kwa kazi yangu. Usiangalie nani amefanya nini, lakini angalia nilichokutuma. Nifanyie madhabahu hii niweze kukaa na kuwabariki sana watu wangu kupita kawaida. Maandiko yanasema mtukuzeni Bwana, mshukuruni Bwana katika utakatifu na uzuri wake. Mungu anakaa mahali pazuri. Mungu anakaa mahali palipo tukuka. Na Bwana amenihakikishia madhabahu hii ni mpya kutoka kwake na itafanya mambo makubwa kuliko yale ambayo umewahi kuyaona. Ninatangaza rasmi uzinduzi wa madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo. Tunapomshukuru Bwana siku ya leo kwa mambo makubwa ambayo ametutendea kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, ni maombi yangu kutokea kwenye madhabahu hii, kila haja ya moyo wako upokee siku ya leo. Kila haja ya moyo wako upokee siku ya leo. Lolote lililo gumu, Mungu wangu ni mkuu sana, likawe jepesi mbele yako. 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 Likawe jepesi. Ninasikia uwepo wa Mungu wa ajabu sana mahali hapa. Nasikia uwepo wa Mungu wa kutisha mahali hapa. Ninaomba katika madhabahu hii, kila chakula, kila kinywaji utakachokula siku ya leo kikalete baraka kwenye maisha yako. Kikalete baraka kwenye maisha yako. Kikalete uzima kwenye maisha yako. Kikalete uponyaji kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu. Ninavyopanda kwenye madhabahu hii, Bwana akupandishe kutoka chini. Ninavyopanda kwenye madhabahu hii, Bwana akupandishe kutoka chini na kukuweka mahali pa juu. Ninavyopanda kwenye madhabahu hii, kila ugonjwa ukae chini ya miguu yako. Kila ugonjwa ukae chini ya miguu yako. Kila ugonjwa ukae chini ya miguu yako. Leo na ikawe siku ya shangwe kupita kawaida kwenye maisha yako. Leo na ikawe siku ya furaha kupita kawaida kwenye maisha yako. Kila lililo jema likatokee kwako kwa haraka. Kwa haraka. Amen. Bwana asante Dunia imeona kazi yako ifanyikayo mahali hapo wakati huu. Utukuzwe e Mungu wa mbingu na nchi, Mungu ushikaye maagano. Utukuzwe mfalme unayejua kuwainua watu wako walio mavumbini na kuwaketisha na wakuu, walio chini na kuwapandisha mahali pa juu. Baba, asante kwa sababu shuhuda za leo zitakuwa ni kubwa sana kuliko ambavyo imewahi kutokea. Baba, asante kwa sababu mambo yako yanashangaza na ni ya ajabu sana. Ukawashangaza watu wako kwa chakula na vinywaji vya leo katika jina la Yesu. Amen. Lele lele mkono wa Bwana.
Mkono lele mkono wa mkono lele mkono wa Bwana lelele lele mkono wa mkono lele mkono wa Bwana lelele mkono si.
Amen. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa upendo wako, kwa huruma zako. Niko tayari sasa kupokea ujumbe wako katika neno. Hebu mwambie Mungu niko tayari kupokea ujumbe kina. Omba mbele za Bwana. Omba, omba, omwambie Mungu niko tayari kupokea ujumbe wako katika neno. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Mpe Bwana makofi yako ya utukufu. Nani ameona jambo la utukufu kwa Bwana saa hii? Mpe mwenzako hongera kwa ushindi unaokuja mbele yako. Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana pale ulipo.